Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare post ambayo post hii imekuwa ni kama dongo kwa wasanii wa Bongo Flava akiwemo ni Harmonize lakini pia Marioo. Sasa ameweza kushare ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tangazo kwa wasanii wote ambao mnamuiga Lukuga, nawakumbusha tu kwamba yeye huwa anapanda private jet. Kwa nini nyie mnapanda Aviator? Akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Kwenye upande wa caption Baba Levo ameweza kuandika bana swali hili ambalo amesema kwamba swali ni kwa nini mpande Aviator alafu mseme ni private jet. Sasa imekuwa ni kama disi kwa Harmonize lakini pia Marioo ambao siku za hivi karibuni wameonekana wakiwa na safari ambayo hii ni ziara pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bana kanda ya Ziwa ambayo inaanza rasmi bana siku ya leo ambapo ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025, lakini pia Busisi itakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Sasa Marioo pamoja na Harmonize walikuwa pamoja wakionekana wakiwa wamepanda private jet ambao moja kwa moja imeweza kupelekea kwamba Baba Levo ameweza kuwaponda kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuandika ujumbe huu. Lakini mbali na hapo, Baba Levo hajaishia hapo tu, ameweza kupakia video fupi ya Aviator ambao huu ni mchezo wa kubeti tu ambao umekuwa ni mchezo wa kibahati nasibu, watu wengi wakiwa na ucheza. Sasa ameweza kupakia video hiyo hapo ambapo imekuwa ni kama kindege kikiwa kinaruka. Then kwenye upande wa caption ameweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi kwamba ameanza kwanza na kucheka akasema kwamba kichwa mviringo na kila ndage wapo humo, eti wanasema kwamba ni private jet. Akaweka emoji fulani hivi za kucheka, watamponza mwenzao cha ijaba, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. So ni kama vile Baba Levo yeye ameonekana kuwatolea diss hawa bana wawili, kwamba ameweza kumtolea diss Harmonize lakini pia Mwijaku. Ameonekana bato lao Mwijaku pamoja na Baba Levo ni bato ambalo haliishi leo wala kesho. Wamekuwa wakirushiana maneno kila siku ambapo inaitwa leo, na utaratibu wao ndio umekuwa ni hivyo. Sasa hivi licha kwamba Baba Levo yupo zake huko Uingereza, ameweza kutoa bana kijembe kwa Mwijaku pamoja na Harmonize, lakini kwenye ndege hiyo ambayo aliweza kupanda Harmonize kulikuwepo pia kuna Marioo. Sasa alivyoweza kuwajumuisha kwamba ni wasanii wa Bongo Flava kwamba waache kupanda Aviator, wanasema wanajifananisha na Diamond Platnumz ambaye yeye huwa anapanda private jet. Sasa tupe mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now. Uko na mtazamo gani kuhusiana huu ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuandika ikiwa kama dongo kwa upande wa Harmonize lakini pia kwa Marioo lakini pia kwa Mwijaku? Uko na mtazamo gani? Drop comment yako kwenye comment hapo, subscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.